Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikusalimu tena kupitia jina la Yesu. Mungu awabariki kamati ya maandalizi ya sherehe zilizopo kanisani, na naomba msichoke kwa sababu zitakuja nyingi sana kwa jina la Yesu. Sasa nisipoteze muda, ngoja niombe. Lete mtumishi wa Mungu aweze kutulisha chakula kwa ajili ya kuendelea kumsubiria Bwana. Baba yetu, Mungu wetu, ninakushukuru. Asante kwa kuwa unatuwazia mema siku zote. Hazina yako ni kubwa mno. Baba yangu na Mungu wangu, naomba tena uachilie hazina yako kupitia mtumishi wako jioni ya leo. Wezeshe Bwana majeshi kutujaza kwa ufahamu na maarifa sawa sana vile ulivyomwandaa. Katika jina la Yesu, na sisi tunakwenda kusikia Baba, tupe wepesi wa uelewa, ili Mungu tusitoke kama tulivyoingia, bali Baba tuwe tumeongezeka katika kimo, katika kukujua wewe, katika jina la Yesu. Kwa machache haya nimeomba, Roho Mtakatifu naomba utende mengi makubwa kwa ajili ya mtumishi wako huyu katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Basi nikuombe tu ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijatoka kurudi nyumbani, itabidi mzee Nyamkokoma aniwekee mikono, hiyo roho ya hekima iwe juu yangu. Asante kwa hekima hiyo ya Mungu. Haleluya. Amemsema huyo kiongozi mwingine ni kama hamjui yani. Jamani, hekima ya Mungu ni ya ajabu sana. Basi ashukuriwe Mungu atupae ufahamu. Amen. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako pia ambaye umeweza kurudi. Muda wetu wa kikao uliisha kwa kuchelewa kidogo. Kwa hivyo wala si shangai idadi hii. Na hata hivyo ni kumheshimu Mungu kwa namna hii, kwa idadi hii kubwa. Ninamtukuza Mungu wa mahali hapa kwa ajili yetu sote. Lakini mshukuru pia Baba kwa upendeleo mwingine aliotupatia tena kuabudu jioni ya leo. Baadhi ya makanisa, nilikuwa naongea na mzee kule Dar es Salaam, wanasema hatujaabudu kabisa. Kwa hivyo baadhi ya makanisa kwa kweli waliogopa kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo kwao, na hawakupata nafasi ya kukusanyika kama sisi. Kwa hiyo sisi tuliopata nafasi basi tusipoteze kwa kuichezea. Nilikuwa namshukuru Mungu mbele ya mtumishi wa Mungu Afande Luiza, nikanamwambia namshukuru Mungu kwa ajili yenu watu wa Ruaha, mmetusaidia kuwa na utulivu. Mimi nilisikia mabomu mawili tu. Kesho yake tuliamua kuwa na maombi ya kujitakasa. Nikajua hivi unaweza ukahubiri injili ukabaki. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu na binti kuna kitu Mungu amesema, ila wao hawakuelewa.
Niliona haya mabomu haya, usije ukajihesabia haki, unaweza ukabaki. Tukajitakasa jana. Sasa leo nilipogundua kuna utulivu nikasema au tufungue tu. Maana niliwaambia tutakuwa na maombi marefu kidogo. Sasa kumbe utulivu umeshatokea. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya waliowajibika, waliotumiwa na Mungu, walioomba, haswa waliokusanyika hapa siku ya Ijumaa. Najua kabisa maombi yenu yamekuwa sababu ya huu utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, basi tunao ujumbe jioni ya leo unasema kumsikia Mungu. Kumsikia Mungu. Tulikuwa tunazungumza na mtumishi wa Mungu usiku wa jana, hususan kuhusiana mambo haya yanayoendelea. Alafu kila mmoja akawa anajihoji kwa namna yake. Lakini mwisho nikapata somo hili kwamba kuna namna kanisa lilisikia ama kuna namna kanisa halikusikia. Kuna namna mtu mmoja mmoja alisikia na kuna namna mtu mmoja mmoja hakusikia. Ndio maana ulisikia huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Kila mmoja alisikia vya kwake. Lakini Mungu yeye alisemaje? Na Mungu anasemaje? Kwa sababu hata sasa Mungu anasema. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, kujijengea tabia ya kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kumsikia Mungu, vyote vilivyofanywa na Mungu vitakusikia wewe. Ni formula rahisi kuiapply kwa kuihubiri, ila inaweza ikaleta ugumu katika kuiingiza kwenye utendaji. Lakini kwa dhati kabisa, kama ukifaulu ukaweza kumsikia Mungu, hakuna kitu hakitakusikia. Hakuna chochote kinachoongea, kisichoongea, kinachotembea, kisichotembea, chochote kitakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipofaulu kumsikia Mungu katika mlima, juu ya mlima Sinai, aliposhuka mpaka mawe yalimsikia. Aliposhuka mpaka bahari ilimsikia. Fimbo ilimsikia. Vyura vilimsikia. Chawa walimsikia. Ukifaulu kumsikia Mungu, kila kilichofanywa na Mungu kitaamriwa kikusikie na wewe. Hii ni tamaa yangu hata mimi kusikiwa na kila kitu. Nikagundua siri ya kwanza ni wajibu wangu mimi kumsikia Mungu kwanza. Kwa hivyo dunia ina siri kubwa mbili tu ambazo ukiziweza siri hizo, basi umeiweza dunia na umeuweza ulimwengu. Na siri ya kwanza ni kumsikia Mungu, na siri ya pili ni kumsikia shetani. Kwa hivyo uamue wewe umsikie nani katika hawa wawili, katika hizi falume mbili. Usikie ufalume wa Mungu ama usikie ufalume wa shetani. Na watu wa dunia kwa sehemu kubwa wametuzidi katika eneo la kusikia. Wana matokeo makubwa kwa sababu wanamsikia sana Mungu wao. Waimbaji wakubwa ambao wakati mwingine wanazidiwa uwezo wa kuimba, hata na ndugu yetu Kanyika, wanazidiwa mbali. Mimi nikimsikiza Kanyika anavyoimba naona uwezo wake mkubwa. Lakini pia hata Jose, haleluya, lakini pia hata Rabson, hata Afande, sije nikamsahau Afande, hiyo ndio itakuwa mbaya sana.
Wote hawa wana uwezo, na wa huko duniani pia wana uwezo wao, lakini pia na mke wangu. Kwa nini hamjanikumbusha hiyo? Alichokiunganisha Mungu imeandikwa. Sasa nyie mnataka kuingia kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wangu naye na wazidi wote ndio wanakuja wengine. Lakini nini kinawafanya wao wanasikika hapa Kilombero tu? Kuna namna wamezidiwa na hao wanaosikika ulimwengu mzima katika kusikia nguvu hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomfanya Diamond asikike sana si kwa sababu ya kipawa, sio kwa sababu ya sauti. Kuna namna ameamua kumsikiliza sana huyo Mungu anayemsujudia. Na kwa sababu anamsikiliza sana huyo Mungu anayemsujudia, huyo Mungu anayemsujudia amewafanya maelfu kwa maelfu ya watu wasiomsujudia Mungu huyu wa kweli wamevutwa kwa nguvu wamsikilize Diamond. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama unasikizaga nyimbo zao ni wazi kwamba hauko upande wetu, kwa kuwa umeshavutwa. Haleluya. Wafanyabiashara wenye matokeo makubwa, wenye masheli, maduka, kwa namna zote wenye matokeo fulani ya kiutajiri, hawatuzidi kwenye bidii wala hawatuzidi kwenye mawazo au plani za kibiashara. Wanachotuzidi ni uwezo wa kusikia. Alivyoambiwa tu usilale kwenye godoro, ikiingia giza lala chooni, hajawahi kubadilisha. Alisikia kwa bidii sana. Likiingia giza ana kila kitu, ila anaamua kulala chooni. Haleluya. Wengine wanaambiwa utafanya starehe zote, lakini ni sharti ulale na mama aliyekuzaa. Na wanasikia na wanafanya. Haleluya. Utatoa sadaka baba mzazi, wanasikia na wanafanya. Kinachofanya watuzidi, baadhi ya walokole wanazidiwa na wao kwa sababu ya uwezo wa kumsikia Mungu. Wakati Mungu anamtoa Yakobo kule utumwani, Mungu anakusudia kumfanikisha Yakobo. Password ya kwanza Mungu anampa Yakobo, anamwambia utaisikia sauti yangu kwa bidii. Alafu anamwambia utakapoisikia sauti yangu kwa bidii, mimi Bwana Mungu wako nitakufanikisha shambani, nitakufanikisha mjini. Lakini mbili, haya magonjwa niliyowapiga wa Misri, wewe sitakupiga nayo. Kwa Kiswahili kingine, huna hata haja ya kwenda kutafuta dawa, kwa sababu mimi sitakupiga kabisa nayo magonjwa. Lakini pia ukiendelea kule mbele, anaeleza anasema, nitageuka kuwa mponya. Kuna wakati magonjwa yanaweza kuja kwa sababu ya hali ya hewa, vyakula tunavyokula, si kwamba tumemkosea Mungu. Maana juzi nimeumwa, sasa utasema huyu hakumsikia Mungu. Inaweza kutokea. Ila anasema mimi Mungu ukinisikia kwa bidii, nitageuka kuwa mponya. Utakunywa Panado, lakini kitakacholeta uzima wako ni mimi Mungu. Utalazwa hospitali kama wengine na kutundikiwa madrip kama wengine, si dhambi, lakini atakayeleta uponyaji ni mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna vitu vya lazima sana tunapaswa kuviwekea bidii, ni pamoja na kumsikia Mungu. Haleluya. Umesoma darasa la kwanza mpaka form 4, ni madarasa mangapi? Au ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi? Miaka 11 ya kukaa darasani.
Darasa la kwanza ulianza na miaka 6. Miaka 7, mimi nilianza na 6, sasa unanichanganya. Miaka 7 ya kwako haya. Miaka 7. Mpaka darasa la 7 una miaka 14. Jumlisha miaka 4 ya form 4, miaka mingapi? 18. Hiyo miaka yote ulikuwa unasikiliza mambo ya wanadamu. Miaka 18 unasikiliza mambo ya wanadamu. Na ni ukweli kwamba kwa hiyo miaka 18 uliosikiliza mambo ya wanadamu hayajawahi kukubadilisha. Hayajawahi kukubadilisha chochote. Unachojua ni banana, tomato, go, inter, do, come. Sasa hiyo vimebadilisha nini? Havijabadilisha kitu. Kwa hiyo tunahitaji kusikiliza ambacho kitaweza kugeuza maisha yetu. Haleluya. Ukimsikiliza Mungu ni zaidi ya aliyesoma mpaka akawa na PhD. Amesikiliza maprofesa, amesikiliza madaktari wa kila namna, lakini hivyo alivyovisikiliza haviwezi kugeuza mwelekeo wa maisha yake. Mwanadamu wa kwanza, mtihani aliopewa na Mungu ili aweze kufaulu na kuishi kama Mungu alivyokusudia, Mungu alimpa maelekezo apate kuyasikiliza. Haleluya. Mwanzo 2:16 mpaka 17. Mwanzo 2:16 mpaka 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, kula matunda yote ya mti huo bustani, isipokuwa matunda ya mti huu. Naomba urudie hiyo 17.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Hebu rudia 16 ili tumpate mtu wa mitambo.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda yote kwenye hii bustani kula mwanangu,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
lakini mti huu mmoja tu usile,
kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo
kwa sababu mwanangu, siku utakapokula matunda ya huu mti mmoja huu utakufa hakika.
utakufa hakika.
Mungu anamueleza mwanadamu ukweli kwamba wewe kula vyote, ila hichi kimoja usile, kwa sababu siku utakayokula kwa hakika utakufa. Mwanadamu wa kwanza akafeli, kwa sababu mwanadamu ukishamwambia kitu usifanye, automatically kwenye ufahamu wake kuna kitu kinaanza kupiga kelele. Kwani kuna nini? Kwa nini anasema nisifanye? Kwani kufa ndio kufanyaje? Unajua mwanadamu alikuwa hajui kufa, ila aliambiwa ukila utakufa. Hajawahi kuona kufa, hajui kufa kukoje. Akasema we lazima nijue kufa kukoje. Mungu akamwambia ukila utakufa hakika. Mke wa Lutu asingeambiwa usigeuke, na kwambia asingegeuka. Anageuka anaangalia nini? Kwa sababu alikuwa na mume wake, hakuna alichosahau nyuma. Ila ile kuambiwa usigeuke, akasema kwani nafuatiliwa na nini? So huu ni mtihani mkubwa sana wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kukua kiroho hakuji kwa kuimba kwaya. Mtu kukua kiroho hakuji kwa kuhubiri. Kukua kiroho hakuji kwa kufunga na kuomba. Kukua kiroho kunatokana na jinsi unavyoweza kumsikia Mungu. Yaani ukisikia mtu anasema sasa Jose amekuwa kiroho, tafsiri yake Jose ameweza kutofautisha sauti ya mwanadamu na sauti ya Mungu. Jose ameweza kujua huyu ni Mungu Huyu ni mtu, huyu ni Mungu, huyu ni shetani. Ukifika hicho kiwango cha kuweza kumsikia Mungu, wewe umekuwa kiroho, hata kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Kuna mijitu imejazwa Roho Mtakatifu, inanena kwa lugha, ipo kanisani zaidi ya miaka 20, lakini bado ni michanga kiroho. Kwa nini? Haijaweza kumsikia Mungu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu kitu anafanya, Roho Mtakatifu hakuamulii kuamua au hakupi nguvu ya kuamua. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukupa udhihirisho wa kile ulichokiamua cha haki katika Mungu. Haleluya. Henok aliweza kumsikiliza Mungu, ila alikosa udhihirisho wa Mungu anayemsikia. Kwa hiyo Mungu akaona bora nimchukue huyu, atakatisha watu tamaa kunisikiliza. Kwa sababu alikuwa hana ile roho inayoweza kudhihirisha ule uwezo wa kumsikia Mungu. Kwa sababu Henoko ndiye mtu wa kwanza ambaye alipaswa afanye miujiza ya ajabu sana. Henoko hakuhubiriwa na mtu yoyote, hakusoma kitabu chochote, hakuenda darasa lolote, hakuwahi kuhudhuria Sunday school yoyote, hajui kwamba kuna Biblia. Lakini maandiko yanasema Henoko alimpendeza Mungu kiwango cha juu sana, mpaka Mungu akapendezwa naye. Sasa unajiuliza, huyu jamaa alimpendezaje Mungu na hakuwahi kufundishwa? Nikagundua kwa asili kila mtu kwa kuzaliwa, awe amehubiriwa awe hajahubiriwa, ana namna ya kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Henoko, najaribu kutoa baadhi ya tathmini zangu kwake, vile jinsi ambavyo yawezekana alimsikia Mungu na akaamua kutembea katika kumpendeza Mungu. Inawezekana kabisa Henoko hata wakati alipochomwa na mwiba, wakati fulani nimewahi kusema hili jambo. Inawezekana hata wakati Henoko alipowahi kuchomwa na mwiba, kwa sababu zamani walikuwa hawana viatu na tayari ardhi ilikuwa ishalaaniwa ina michongoma na miiba. Inawezekana hata wakati alipochomwa na mwiba, bado Henoko ule mwiba aliuona katika utukufu wa Mungu. Yaani aliuweza kumtukuza Mungu kupitia ule mwiba uliomchoma. Yaani aliweza kushangaa na kusema, hakika Mungu wewe ni wa ajabu. Umetengeneza mwiba kama huu. Angalia, hauongei wala hausikii, umenitoa damu. Hakika we Mungu utukuzwe. Hata mwiba uliomwathiri ulikuwa ni fundisho kwa Henoko kujua mbinguni kuna Mungu. Mungu akaona moyo wa Henoko wa kiwango cha kumsikia. Mungu akaamua kumtoa kwa kumpenda bila kuonja mauti. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa mtu kumsikia Mungu ndio unaoamua hatua zake za kiroho. Uwezo wa mtu kumsikia Mungu ndio unaoamua matokeo yake ya kiroho. Uwezo wa mtu kumsikia Mungu ndio unaoamua matokeo yake ya kimwili. Unaona kile baba alikuwa anatuambia asubuhi, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio walio wana wa Mungu. Ili upate uhalali wa kuitwa mwana wa Mungu, kigezo cha kwanza ni sharti uweze kumsikia baba yako. Hatui wana wa Mungu kwa kutoa sadaka. Hatui mwana wa Mungu kwa kubatizwa. Hatui wana wa Mungu kwa namna nyingine isipokuwa kwa kumsikia yeye. Haleluya. Ukiweza kumsikia Mungu, hakuna kitu hakitakusikia katika ulimwengu. Hamuna. Hamuna kitu hakitakusikia kwenye hii dunia. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4. Matendo ya Mitume.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Hata alipokutana nao akawapa maagizo akawaambia hivi: msitoke hapa Yerusalemu,
bali waingojee ahadi ya Baba,
ila msubirie ahadi ya Baba
ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Ambayo mlisikia habari yake kwangu. Anawaambia, ukisoma hiyo sura inaonyesha vile jinsi mitume walivyoelezwa, na maandiko yanaonyesha kwamba walikuwa 120 waliokuwa mle, waliopewa hayo maagizo, lakini walioweza kupokea hiyo nguvu hawakufika hiyo idadi. Waliokwenda wakafanya hayo maudhihirisho hawakuwa hao 120. Tafsiri yake ni kwamba walioelezwa ni wengi, ila waliosubiri na kusikia walikuwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kusikia, Ezekieli 12:2. Uwezo wa kusikia, uwezo wa kumsikia Mungu. 12 mstari wa pili.
Tasoma. Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona
Mwanadamu, Watu ambao wana macho ya kuona lakini hawaoni,
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia
wana masikio ya kusikia.
ila hawasikii.
Kumbe mtu anaweza kuwa na masikio ya kusikia lakini asiweze kumsikia Mungu. Mungu alichokuwa anakizungumza hapa kwa Hezekia sio kusikia watu, ni kumsikia yeye Mungu. Haya masikio haya sikupewa ili nisikilize wanadamu peke yake. Nilipewa haya masikio ili niweze kusikia wanadamu na kumsikia Mungu pia. Mungu atakapotaka kusema na mimi, hatazungumza na mimi kwa kisigino, hatazungumza na mimi kwa mkono, atazungumza na mimi kwa sauti yake niweze kumsikia kwa masikio aliyonipa. Haleluya! Ijapokuwa kuna njia nyingi za kuisikia sauti ya Mungu, lakini masikio ni miongoni mwa njia mojawapo za kumsikia Mungu. Unaweza kumsikia Mungu kupitia sauti ya mtumishi wake kwa masikio Mungu aliyokupa. Unaweza kuisikia sauti ya Mungu mahali ambako pana utulivu, pasipokuwa na makelele, ukasikia sauti ambayo haijulikani imetoka wapi na imetokea wapi. 2018 niliwahi kuomba maombi hayo na Mungu akanijibu 2019. Siku moja alfajiri asubuhi, nimejidhabihu kwa muda mrefu sana. Nikasema rafiki yangu mmoja aliwahi kunipa chachu ya kwamba wakati fulani akiwa maombi aliwahi kusikia sauti ya Mungu. Sasa nikamuuliza, ulisikiaje? Akasema nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia toka Mbeya nenda mahali fulani ukanitumikie. Nikamwambia ulisikia kabisa au ulisoma andiko? Akasema nilisikia kabisa. Nikasema we, alituma mtu akaniambia mgonja, nilisikia. Nikasema au ulisikia kimoyomoyo? Akasema hamna. Kwa nje na ile sauti iliyotoka, nikaanza kutafuta ni nani amesema na mimi. Baadaye ndio nikajua ni Mungu. Ile kitu ikanipa hasira. Na mimi nikaamua kujidhabihu nikitamani kusikia. Sasa mimi nataka kusikia, lakini nataka kusikia nini? Nataka tu nisikie hata Mungu akipiga miayo basi. Yaani nisikie tu. Nikaamua kujidhabihu, nikasema silali kwenye godoro, nitalala chini ya kitanda kuanzia saa 4 usiku mpaka muda wa kwenda kazini. Nikafanya hivyo zaidi ya miezi 8 au 9, maana aliambia katikati ya mwaka ulikuwa ushaanza. Nikajua hii kitu haina matokeo bwana. Mwezi wa pili 2019 nikiwa nimekaa kwenye kitanda, sasa nimeshajidhabihu kwa muda mrefu na nimeona hakuna matokeo. Alfajiri saa 11 azana ile ya Waislamu imeshalia, imenyamaza. Na nimeamka na tafakari ambacho hata sikumbuki nilikuwa na tafakari nini. Nikaisikia sauti ya Mungu ikinitia moyo. Alafu nikatafuta kujua nani anayesema na mimi. Wakati natafuta nikajua niliwahi kuomba Mungu aseme. Siku ile ile, yani Mungu hakuniambia nimekuita ukanitumikia, lakini siku ile ile nitamani nikaende kuanzisha kanisa. Ila Mungu hakuniambia kuhusu kanisa. Alisema kitu kingine tu cha kunitia moyo. Haleluya.
Mwaka huu ambao ndio nimetoka kusikia hiyo sauti, ndio nikaingia kwenye kifungo cha ndoa. Haleluya. Kumsikia Mungu kuna faida. Haleluya. Hata wakati wa kuoa, unajua kuna wakati mimi binafsi sasa, kuna hali fulani za maisha napita mimi binafsi, alafu naanza kupiga hesabu kwamba najaribu kuimagine kwamba hivi kama ningeoa, maana kulikuwa na wadada wengi tu. Sasa najaribu kuimagine kama ningeoa dada mwingine tofauti na dada mke wangu, ingekuwaje? Nakuja kugundua Mungu aliniwahi kwa mbele nianze kumsikia yeye. Haleluya. Japokuwa siku ile namuona udada aliniponza, maana alivaa hizi high heel. Kwa hiyo nikajua mwenzangu ni mrefu kidogo. Aliyetengeneza high heel namlaani. Lakini Mungu alinisaidia kusikia. Haleluya. Hiyo Matendo ya Mitume ukisoma mstari wa 13 utaona faida. Faida ya aliyekaa chini akamsikiliza Mungu.
Hata walipoingia wakapanda orofani. Walipokuwa wakikaa
4:13 nisomee.
4.
13.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
alafu wakajua kwamba hawa watu hawajasoma,
wasio na maarifa, wakastaajabu,
hawana maarifa. Unajua watu walishangaa.
wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Yaani ngoja nikueleze kitu kimoja. Petro alifahamika kwamba ni mvuvi, ni darasa la pili C, hata la tatu hakufika. Petro alichokuwa anajua yeye ni kuhesabu samaki na hela tu. Kuandika alikuwa hamna hiyo kitu. Haleluya. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua kwamba maarifa alikuwa hana, elimu alikuwa hana. Lakini Biblia inasema watu wakastaajabu. Kwa nini? Jamaa anatoa speech ambayo hata profesa hawezi kutoa. Wanazungumza maneno ambayo hata msomi wa elimu ya kithiolojia hana. Wakastaajabu. Wakagundua sio bure. Hawa watu kuna kitu walisikia hawa. Haleluya. Huyu mtu aliyekuwa anashinda na masamaki leo ananena habari za ufalme ambao hauoni. Maana Petro alikuwa anazungumza habari za ufalme ambao hajawahi kuishi huko. Anazungumza habari za mbinguni, yuko hapa duniani. Haleluya. Anachambua maisha ya mwanadamu, utadhani ni daktari la theolojia. Haleluya. Petro anakuangalia hivi, hana haja ya kukupima. Anakuambia wewe kinachokutesa sio ugonjwa, wewe una laana. Uwezo wa ajabu. Wewe kinachofanya biashara haiendi mbele ni wizi wa fungu la 10. Petro anaangalia tu hivi, anajua. Hana elimu yoyote ya uchumi. Haleluya. Anaangalia hivi anasema wewe uhitaji mafuta. Hii ngozi inayobabuka na machunusi umekosa utukufu wa Mungu. Nakwambia ukiona chunusi haziishi. Ukiona chunusi haziishi mpendwa, utukufu umeondoka. Mimi nakwambia, yani ukiona kila wiki ni hivi, utukufu hamna, umeenda.
Nitakupa hilo andiko. Usije ukasema anazungumza tu. Kipimo cha kwanza cha mzee Mgonja, cha kwanza ukikutana naye tu, kitu cha kwanza anaangalia ni uso. Akiona una chunusi hata mbili, anajua hata pepo unao. Nakwambia mke wangu yule pale alikuta una chunusi hizi, ndio nimetoka kuoa. Mzee akasema kuna Wagerasi humu. Nikasema Wagerasi humu? Mzee angalia vizuri bwana. Mbona mimi sina ila na mke wako? Akasema kuna Wagerasi mzee. Haleluya. So Petro alikuwa na elimu ya juu sana mpaka watu wakastaajabu kwamba huyu ametoa wapi haya maarifa. Kumbe ukirudi nyuma kidogo, Petro aliambiwa, mzee usitoke humu mpaka itakapokujulia nguvu. Hiyo nguvu imebeba maarifa ya ulimwengu mzima. Hiyo nguvu imebeba elimu ya dunia nzima. Elimu ambayo wanasoma form 1 mpaka form 6, si masters. Wewe hiyo ikikujilia ni usiku mmoja tu, unaibeba yote. Haleluya. Kwa hiyo Petro, ninachokushauri mwanangu na wenzako wengine, msitoke humu mpaka iwajilie hiyo nguvu. Wagiriki wanasema kwa sababu ya kukosekana tafsiri yenye utoshelevu wa Kiingereza, Kilatini, Kiebrania mpaka Kiswahili, waliamua tu kuita nguvu kwa ufupisho. Lakini lugha aliyoitumia Yesu ama lugha iliyotumiwa na mwandishi wa kwanza ambayo iliandikwa kwa Kigiriki ilitoa ufafanuzi wa Yesu alichosema. Yaani Yesu siku ile aliwaambia mtapokea nguvu za aina nne, lakini hakuwaambia mtapokea nguvu za aina nne. Aliwaambia hivi, mkae hapa msubiri, mtapokea ni hizo nguvu sasa. Mtapokea dunamis power, ambayo ilikuwa ni nguvu itakayowasaidia kufanya miujiza, nguvu itakayowasaidia kuhubiri neno la Mungu kwa nguvu, nguvu itakayowapa ujasiri wa kutokuona aibu, nguvu itakayowapa ushawishi wa kukimbiliwa na watu. Alafu mbili, akawaambia mtapokea kratos power, nguvu ya kufanya vitu katika ubora. Mambo Petro na Yohana walivyokuwa wanafanya, mpaka wasomi walikuwa wanajiuliza, hawa jamaa wamesomea wapi? Kila wanachokifanya kina ubora, kina ustandard, ni kama ni maprofesa. Hata kwenye mikutano yao walikuwa wanawapanga watu katika ubora. Walikuwa hawatumii majukwaa, walikuwa hawana speaker, lakini walikuwa wanahudhuriwa na mikutano ya watu 3,000. Lakini cha ajabu ni kwamba watu 3,000 walikuwa wanawasikia. Hii sauti inakuwaje? Watu 3,000? Na wakati sisi kuna wakati watu 100 tu unaanza kugombana na watu wa vyombo. Weka sauti vizuri wewe, weka nini shida? Kuna aina ya nguvu imekosekana. Haleluya. Aliwaambia msitoke humu, mtapokea exousia power, nguvu ya kusikilizwa. Exousia power ni nguvu ya kusikilizwa, uwezo wa kusikika. Walikuwa wanaweza bila kuzungumza na wakuu wa mji na nini, kuwapanga watu 3,000. Wafupi wote njoni mbele, wafupi kidogo nyuma yao, warefu nyuma. Haleluya. Hapa mweke yani walikuwa wanapangwa kwa standard mpaka watu wanashangaa. Haleluya. So aliwaambia msitoke humu mpaka mpokee nguvu. Wakaweza kusikia. Kule kumsikia kwao Mungu kukaleta matokeo ya ajabu na makubwa sana. Haleluya. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 3:6.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha.
Petro akasema, wakati huo wanaingia katika hekalu, kuna kiwete aliyekaa hapo miaka mingi. Kwa hiyo yule kiwete kazi yake ilikuwa ni kuombaomba. Biblia inasema alikaa katika mlango uitwao Mzuri. Petro aliyekaa na kumsikia Mungu, sikiliza kitu cha ajabu anachosema.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha
Petro akasema, mimi ndugu yangu ombaomba sina hela wala dhahabu,
wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
isipokuwa kuna kitu ninacho. Nilikipata wapi? Katika kumsikia Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Hicho kitu mimi nilikipata wapi?
simama uende.
Ndugu zangu, hicho kitu nilikipata wapi? Katika kumsikia Mungu. Niliambiwa nisitoke humu kwa sababu Mungu alijua, ama Yesu alijua huko mbele nitakutana na watu ambao hawahitaji pesa, hawahitaji dhahabu, watahitaji uweza wa Mungu kuwatoa kwenye shida zao. Kwa hivyo namna pekee, Petro, nisikilize mimi ili hivyo vihitaji viweze kukusikiliza na wewe. Kwa hiyo Petro akakaa akamsikiliza Mungu. Alipomsikiliza Mungu, alipokutana na kiwete wa kuzaliwa, miguu isiyokuwa na masikio, mifupa isiyokuwa na masikio, ikamsikiliza Petro aliyeweza kumsikiliza Mungu. Petro akasema, mimi nilimsikia Mungu, ni zamu yangu kusikilizwa na wanadamu, ni zamu yangu kusikilizwa na magonjwa, ni zamu yangu kusikilizwa na shida yoyote. Kwa jina la Yesu niliyemsikiliza, inuka na uende zako. Haleluya. Biblia inasema yule kiwete akasikia maneno ya Petro, lakini hakuinuka. Kwa kuwa Petro anafahamu ahadi aliyopewa ya dunamis power, na alimsikia Mungu kwa bidii, akajua Mungu hawezi kunidanganya. Kwa nini? Aliniambia katika 100 nimpe 10, nitakufungulia milango na madirisha ya mbinguni. Kama nimemsikia Mungu sikuwahi kumuibia. Najua kuna wakati Mungu atanifungulia milango na madirisha ya mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo nikiona vinachelewa, ninalo andiko linalonipa kumkumbusha na kuhojiana naye niweze kupewa haki yangu. Andiko lile likamjia Petro kwamba unikumbushe na tuhojiane upewe haki yako Petro. Haki yako ya kunisikiliza hii wapi kama vitu havikusikilizi? Petro akaamua kutumia nguvu. Biblia inasema akamshika mkono akamwambia inuka na kwa jina la Yesu utembee. Alitembea hakutembea? Kwa nini? Petro alikuwa na uhakika, kama nilimsikia Mungu hata huyu atanisikia. Kama nilimsikia Mungu hata viwete vitanisikia. Kama nitamsikia Mungu hata kiziwi kitasikia. Kama nitamsikia Mungu hata maiti itasikia. Petro aliinua maiti. Kwa nini? Alimsikiliza Mungu. Haleluya. Unahitaji kumsikia Mungu kwa faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 6:17. Waamuzi 6:17.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako,
Naye akamwambia, ikiwa ni wewe Mungu unayenituma mimi Gideoni,
basi onyesha ishara
basi unionyeshe ishara
ya kuwa ndiyo wewe uliyesema naye.
ya kwamba ni mimi uliyesema na mimi. Nini hapa Gideoni anachokitaka? Gideoni hapa anatafuta nini? Anataka kumsikia Mungu. Kama ni wewe Mungu unayenituma, nikienda huko mambo yakaharibika, nitakudai kwamba wewe ndio uliniambia nenda. Ukisoma, ukishuka mstari wa 36, aliweka mpaka vitu vya kumhakikishia ni Mungu anasema. Akahakikisha amemsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu mmoja alienda kuanza huduma huko Tabora Manyoni. Alipofika huduma ilianza vizuri.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ghafla huduma ikaanza kuzorota. Akaanza kuabudu yeye na mke wake na mke wake na majirani. Baadaye hata mke mwenyewe akaanza kuona uvivu wa ibada. Mwisho akafunga kanisa. Akawa ananiuliza, hivi unaweza ukafahamu siri yoyote ya kimkakati ya kufanikiwa kwenye huduma? Siku zile nilimdanganya, nikamwambia funga na kuomba sana. Jamaa anasema mimi nimekuwa mgonjwa, mimi nimekuwa muombaji. Lakini baada ya siku nyingi kwenda, ndipo Mungu akanifundisha jambo hili. Nikagundua yule ndugu kule Manyoni hakumsikia Mungu. Alitoka kwa akili zake kwa sababu anajua kuhubiri, ana vyombo, ana sauti ya kiinjilisti, anajua kutoa pepo. Akasema nimeshaitwa, akaenda Manyoni. Kwa nini aliulizia ulizia, vipi Manyoni huko? Kuna makanisa yenye nguvu? Hamna, nakuja. Unaenda kwa sababu kuna makanisa hamna nguvu. Vipi? Leo Singida kuna watu, nakuja huko. Kama hujamsikia Mungu, kuna hatari ya kokote unapoenda. Usianze biashara yoyote kama hukuwahi msikia Mungu. Kwa sababu Mungu anasema, yani uzuri ni kwamba kumsikia Mungu sio gharama, kwa sababu Mungu anasema. Haleluya. Kuanza chochote bila kumsikia Mungu ni kumuingiza Mungu kwenye lawama. Hapo ulipo unalalamika mambo hayaendi. Ulimsikia Mungu? Yeye ndiye aliyekwambia uwe hapo. Ulimsikia Mungu? Baadhi ya marafiki zangu wananiambia, mgonjwa, nenda kaanze huduma. Nenda kaanze huduma, wewe umesha sijui unana. Nikasema wewe bwana, wewe. Sasa unanituma wewe. Haya, nikaenda huko vikaharibika. Na narudi huku umegongwa na bodaboda. Nitasemaje? Aliyenituma kafa. Ni aibu. Biblia inasema unapotaka kujenga mnara upige hesabu. Usije ukaenda kichwa kichwa. Kujua kuhubiri sio kuitwa. Kutoa pepo sio wito. Haleluya. Hata uwe na mafunuo yanayovuka ili paa, yani unapanda mpaka ili paa juu huko. Kama hujasikia sauti ya Mungu, tulia, endelea kuwa mshirika. Wewe subiri tu kwa huruma za Mungu utateuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati. Subiri tu huruma ya Mungu. Ila usijipandishe mabega ukasema sasa mimi unajua nikiweka tu mkono pepo analipuka. Haya, subiri. Subiri. Utaenda utatoa pepo baada ya siku tatu. Hawa kutolewa pepo hawaji. Kwa hiyo inabidi ujitoe pepo wewe mwenyewe sasa. Haleluya. Jifunze kumsikia Mungu. Usidanganywe eti wewe umekaa kanisani muda mrefu. Wewe umeshakomaa bwana. Umeshakaa muda mrefu sasa. Nenda kaanze huduma. Masanja, usidanganywe. Usidanganywe, unaambiwa hata mwili wako unavyoonekana unaonekana una upako wewe. Ushaambiwa? Sasa ujichanganye. Jichanganye uone. Usije ukasubiri watu waseme uende, msubiri Mungu. Mungu akisema Masanja, naam, sasa nakutuma Manyoni. Manyoni kabla hujafika ishaambiwa na Mungu, namleta mtumishi wangu hapa. Haleluya. Na rafiki yangu, kwangu ni wivu, kwangu mimi ni wivu. Tulisoma naye, tumefanya naye huduma. Na hata wakati fulani alipata wivu akaniambia, mgonja, mimi natamani kutoa pepo ila pepo hazitoki. Kwa hiyo tukashikana mikono tukaomba pamoja naye. Baada ya siku mbili akaniambia, bwana, pepo zimeanza kutoka. Huyu jamaa sasa hivi nikimtaja jina wengi mnamfahamu. Sasa hivi ana huduma mpaka anashika kichwa. Na hajawahi kunialika hata kuja tu kutoa ushuhuda kwamba Bwana Yesu asifiwe, nimetoka Iringa namshukuru Mungu. Hajawahi. Na mimi nasema Mungu, wewe wajua.
Nakwambia juzi ameenda kuhubiri Chalinze, amepewa sadaka ng'ombe 400. Ng'ombe 400 na Wamasai sadaka. Haleluya. Anasema usiku wa siku chache Mungu aliniambia nataka unijengee madhabahu na ufungue redio na television. Akamwambia Mungu, hela nitatoa wapi? Akasema hela zipo kwa watu wangu. Akasema hii Dar es Salaam hii ilivyojaa, maana anasema hela zipo kwa watu wangu. Nitakutuma Umasaini, nenda. Jamaa akaenda Umasaini. Anahubiri Wamasai wanatafsiri. Anahubiri kawaida tu, yani kawaida sana. Yani hajai hata kwenye kiganja. Lakini ametumwa na Mungu. Haleluya. Alipomaliza akawaambia Wamasai, mmemuibia Mungu kwa siku nyingi sana. Mmemuibia Mungu kwa siku nyingi. Mungu amesema kama hamtamtolea atawapiga mtaisha. Masai anasema sie, hiyo Mungu wako anataka kumaliza ng'ombe yetu. Wakaorganize wa Masai 40 wakasema sie tutatoa ng'ombe 10 10. Hiyo itaponya maboma yote, itawezekana? Akasema inawezekana. Jamaa alipeleka roli 6 kusombelea ng'ombe kutoa Chalinze kuwapeleka Dar es Salaam. Ng'ombe 400. Sio ndama, ng'ombe wa kuuza milioni milioni. Ni shilingi ngapi? Mungu akisema Mungu. Sasa ABCD. Si baba aliwahi kutupa ushuhuda hapo. Akamwambia sasa jenga kwako. Baba anasema kila mwezi hata nikiamua kujenga najenga tu. Kwa nini alisikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuambia kitu hivi kupitia mtumishi wake, kupitia neno, kupitia maono, kupitia ndoto, amka tekeleza. Acha kujivuta. Mke wangu kuna wakati tulitaka hata kupishana. Kwa sababu kuna wakati nilitembea kwenye kipindi cha kutoa sana bila kiasi. Siku moja ndio nimetoka kununua laptop moja ya gharama tu. Ina kama wiki mbili au wiki moja. Nikaenda rafiki yangu mmoja Mwangila, mnamfahamu, alikuwa anahubiri sehemu, Nikodemo Mwangila, yule mhubiri, acha mwimbaji. Nikaenda kumsikia anahubiri mahali, nikapenda kuhubiri kwake, nikamwambia bwana, mwezi unaofuata uje uhubiri kanisani kwetu. Nikajichanga changa nikaweza, akaja kuhubiri kanisani. Nikasema hapa nimempa Mungu kikubwa. Wakati niko naye room kwake kwenye hoteli alipofikia, anahangaika kuupload mahubiri yake. Ndani nikasikia Mungu akisema, ile laptop ulionunua mpe mtumishi wangu. Kimoyomoyo nikasema shindwa shetani. Wiki mbili hata hazijaisha. Lakini nikaendelea kupiga kelele, mpe mtumishi wangu, mpe mtumishi. Nilipofika nyumbani nikaamua. Nikatoka na laptop asubuhi, jioni siku mama ananiambia vipi, nikasema nimetoa sadaka. Umetoa sadaka? Nikasema yeye, nimesikia kufanya hivi. Nikajua baada ya wiki labda nitaokota hata gari. Hamna. Unaweza ukamsikia Mungu ukatarajia kitu fulani kwa akili zako na isiwe hivyo. Siku moja nimetoka kuhubiri porini, ndio nimetoka kutoa tu laptop kama miezi mitatu minne. Nimeenda kuhubiri huko Malangali porini kabisa. Na nilitumia gari ya baba mkwe. Nikapata nayo ajali, ikaharibika kabisa, haifai kabisa, hovyo hovyo. Sadaka niliyopewa mke wangu ni shahidi. Nilipewa maharage mabichi lita 1 na sadaka 1200. Gari linahitaji karibia milioni 1,800,000. Na maharage mabichi na 1200. Na nimetoka kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Neema yangu ya kutosha. Hilo andiko kumbe Paulo wakati analiandika huku machozi yanamtoka. Neema ya kutosha ndio nipewe maharage lita, kweli Mungu kweli. Ila neema yangu ni zaidi ya maharage mabichi.
Neema yangu ni zaidi hata ungepewa elfu milioni. Sasa gari ya baba mkwe nitafanyaje? Siwezi na mimi kuwa mnyonge sana. Nikamwambia tu mkwe, hamna shida, siku mbili hizi mambo yatakaa sawa. Yatakaa sawa kutokea wapi sielewi. Wakati huo mama bado naye kazi hajaanza. Sasa kupata hela kwa haraka kwa sababu ni usafiri anaotegemea mkwe, hamna. Asubuhi ya Jumanne napigiwa simu na Mwarabu mmoja. Mgonja, naam, na gari yangu hapa nauza. Gari gani? Alphard. Unauza shilingi ngapi? Milioni 8,500,000. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akaniambia kama unaweza kulipa lipa kwa taratibu, au kama sio nitafutie mteja. Pale pale Roho Mtakatifu akaniambia mpigie mtu anaitwa Kisauti Mwanza. Yaani huyu jamaa na namba yake, alafu sijawahi kuongea naye. Nikasikia sauti ananiambia mtafute Kisauti Mwanza. Naye namba yake. Na huyu jamaa sijawahi kuzungumza naye chochote kuhusu biashara za magari. Nikaandika key ikaja pale Kisauti Mwanza. Nikampigia. Mzee kwema, safi. Bwana nina Alphard nauza. Alphard I say natafuta, I say we jamaa, natafuta Alphard kweli kweli. Nikamwambia namba gani? Nikamwambia namba DJ. Nimeishika mpaka leo. DJY. Unauzaje? Nikamwambia kata ofa wewe. Akasema mgonja, mimi mafuta na posho nitakupa milioni 11. Nikamwambia kata simu. Akakata. Nikampigia Mwarabu. Nikamwambia bwana, mimi hiyo gari sina hela kwa sasa. Ila nina mteja ndugu yangu, ila anataka kulipa milioni 11. Akasema shehe, hiyo ya juu ya kwako, mimi nataka milioni 8,500,000 tu. Nikasema asante Yesu. Nikampigia Kisauti nikasema weka hela sasa hivi au tutume mtu achukue gari. Haleluya. Nikampa namba ya Mwarabu, akaweka milioni 5. Akatuma mtu akakagua gari, kwa sababu ni Mungu alinipa maelekezo siku ile kwenda kuhubiri. Ana wajibu kuwajibika na kila kitu cha kwangu. Haleluya. Nikapata hela ya kutengenezea gari na chenji ikabaki. Haleluya. Kuna faida fulani kama ukiweza kumsikiliza Mungu. Haleluya. Kama ukiweza kumsikia Mungu, ndugu, kuna faida. Acha nikupe andiko la mwisho kwa sababu ya muda. Andiko langu la mwisho, Yohana 15:4.
Kaeni ndani yangu
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
kama ambavyo tawi haliwezi kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa chochote. Haleluya. Kwani Masai akilala na mzungu kinazaliwa kinini? Masai akilala na mzungu, yani mama wa Kimasai alale na mbaba wa kizungu, anazaliwa mtu gani? Anazaliwa mzungu, si ndio jamani? Anazaliwa mzungu wa Kimasai. Sasa kama sisi tukikaa na Kristo Yesu ndani yetu, matunda atakayozaliwa ni matunda gani? Ni matunda ya kimungu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo njia pekee ya kumsikia Mungu anasema ni hii: mimi nikae ndani yenu na nyinyi mkae ndani yangu. Kama ambavyo tawi haliwezi kuzaa peke yake, vile vile na nyinyi hamwezi kuzaa pasipo mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Hebu nisomee Matendo 6:8, nikupe tu wivu wa mwisho kwa sababu ya muda wetu. Matendo ya Mitume 6:8.
Na Stefano
Na Stefano
akijaa neema na uwezo
aliyemsikiliza Mungu akajaa neema na uwezo,
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
alikuwa akifanya maajabu na ishara katikati ya watu. Kwa nini Stefano aliweza? Siri ni moja, alimsikia Mungu. Hebu sema, Bwana Yesu, jioni ya leo umenikumbusha siri ya kukusikiliza. Yesu wangu, wewe uliyeweza kumsikia baba yako, naomba na mimi leo kama mwana uliyenifanya kwa uweza wako, nipe neema ya kumsikia Mungu kupitia watumishi wake, kupitia neno lake, kupitia ndoto, kupitia maono. Naomba unipe neema ya kusikia sauti yako. Ee Yesu, naomba unipe uwezo wa kusikia maagizo yako. Yesu wangu, yale maombi niliomba, inawezekana ulijibu, ila ulijibu kwa njia ya maelekezo, lakini sikupata neema ya kuelewa. Naomba unipe neema leo, utakaposema nipate kuelewa. Kwa jina la Yesu, amen. Mshangilie Yesu.